Father, we thank you. Tunakushukuru, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu akachukua usukani wa mkutano wetu siku ya leo, na tunaomba Bwana kwa dakika zilizosalia ya kwamba Jehova ukaweze kuwasilisha mapenzi yako kwa maisha yetu asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiwa na imani. Amen, amen. Salimia kama watu watano, mwambie mtu karibu katika ibada ya kwanza. Amen. Mwambie mtu tunaanza vizuri. Mwambie mtu kuwa tayari, Bwana anataka nene nawe asubuhi ya leo. Masikio yako ya ndani yawe wazi. Amen. Hata ni vizuri pia umjulie hali mtu. Amen. Then you can take your seat in the presence of the Lord. Amen, amen, amen. It has been quite a minute. Imekuwa muda kipindi kiasi from the last time nilisimama kwa ibada ya kwanza. Amen. Na nashukuru Mungu ya kwamba leo amenitunukia neema ya kuweza kusimama na kuongea nanyi watu mnaopendwa na Mungu. Amen. Na nataka tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri because our mama Reverend Christine, as we acknowledge the grace of God in her. Amen. Alafu kwa kila mchungaji ambaye yuko, naona the Kiambis, I see Chiama, ama Pastor Oruko. Amen. And every other leader in the house, Pastor Rogers, amen, our deacons, our deaconesses. Hebu tuwapigie makofi mazuri zaidi. Amen. Amen. Nimeokoka, nampenda Yesu na nimebarikiwa na kutunukiwa neema na Mungu kuwa hai na kuwa mzima. Amen. Na mtu ambaye ako buheri wa afya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Amen. Naomba tafadhali twende kwa neno la Mungu because of time. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekizungumza nami for now like 3 days. Na ninaomba kwamba nipatie neema ya kuweza kukitafasiri kwa muda ambao nimepatiwa, ili ukiondoka uondoke umeshika kitu siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Naomba monitors kidogo, alafu punguza hiyo, sijui ni mid ama ni gani kidogo, alafu utaniongezea uzito kidogo kwa monitors. Nasikia ni kana kwamba naongea na on speakers kidogo, sijui ni microphone ama ni speakers zenyewe ama ni settings. Amen. Mathayo mlango wa 14, Matthew chapter 14. Nitaongea kwa lugha zote kwa maana namuona nyanya yuko katika mkutano leo, na nitajaribu kila mtu ashibe kitu chake leo. Amen. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23 mpaka 29 pale. Matthew chapter 14, 23 to 29. Amen. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako yuko peke yake. Amen. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Amen. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka kuzungumza kitu ambacho mimi nimeandika mada, lakini it's a very broad topic ambayo nimekuwa nikiwork on, ambayo it is effective prayers ama praying effectively. Amen. Naomba Mungu kwa mwaka huu anipatie neema ya kuandika kitabu kimoja tu. Amen. Bwana asifiwe. Alafu kuna mada fupi hapo ambayo nimeiandika, taking advantage of the night prayers, kuweza kutendea kazi ama kufanya maombi ya wakati wa usiku. Kufanya maombi ya wakati wa usiku. Bwana asifiwe. Every strong believer should outgrow carnal prayers ama casual prayers.
Every strong believer. Kila Mkristo ambaye ni Mkristo wa nguvu ama amekomaa katika mambo ya kiungu anapaswa afike mahali akomae, atoke katika maombi ambayo hayana uzito. Amen. Maombi ya juujuu. Tunapozungumza casual prayers, casual prayers ni aina ya maombi ambayo mengine tunaomba lakini hatumaanishi. Tunaomba kwa sababu ili tujulikane tumeomba. Unajua kuna mtu ambaye kuomba kwake anaomba ni kana kwamba ana answer ama anataka malaika aweke register tick ya kwamba leo nimeomba. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine anaomba kwa sababu anasema ya kwamba anataka nitii kwa sababu niliambiwa niombe, lakini maombi yake yakiangaliwa ni maombi ambayo si ya ndani, ni maombi ambayo hayana uzito, ni maombi ambayo hayana mikakati ya mtu mwenye ufahamu. Bwana asifiwe. Ni maombi ambayo hayo maombi akiulizwa akishamaliza, umeomba nini? Anasema sijui nimeomba nini, lakini nimeomba. Bwana asifiwe. Kuna mahali utafika kama muombezi ambapo baada ya kuomba mwenyewe unafanya self evaluation. Unachunguza maombi ambayo umeyaomba. Je, maombi ambayo nimeyaomba haya, kama haya maombi Mungu alikuwa na depend kwa haya maombi kumwokoa mtu ambaye alikuwa anapaswa kuuawa na shetani wakati huu. Je, haya maombi yangekuwa kifaa ambacho Mungu angetumia kufanya kazi? Bwana asifiwe. Kwa maana kwa nini ama sababu kubwa inayotufanya tuombe? Unajua kuna watu wanasema kwamba tukiomba huwa tunaomba ili tuwe na ushirika na Mungu. That one is a very powerful and also a personal thing wakati unafika mahali pa maombi, lakini sababu moja kubwa kwa nini tunapaswa kuomba. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuomba ili tuweze kumruhusu Mungu kufanya kazi katika ulimwengu tunaoishi. Kumaanisha ruhusa ya Mungu kufanya kazi ni maombi. Neno lake alishalizungumza ama alishalitamka neno. Na maandiko yanasema kwamba Mungu huwa analitazama neno lake ili kulitimiza. Bwana asifiwe. Na mojawapo ya avenue ama njia ama mbinu ama nafasi ambayo Mungu huwa anatumia kulitimiza neno lake duniani, Bwana asifiwe, ni kupitia maombi ya mtu. Amen. Bwana asifiwe. Ukiyafuatilia yale maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake, siku moja nataka uende ukae chini tu alafu uangalie huo mfumo ambao Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Kwa maana hayakuwa tu ni maombi, lakini ilikuwa ni mfumo wa maombi. Ama anasema kuna vitu ambavyo ukiviangalia katika kuomba kwako, basi maombi yako yatakuwa na uzito. Basi maombi yako yatakuwa yale maombi ambayo mlitaka niwafundishe kuomba. Bwana asifiwe. Because kuomba hakukuanza na Yesu. Maombi yamekuwa duniani tangia mwanadamu alipotoka kwenye shamba la Edeni. Wanadamu wameomba. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na kuna maarea ambazo zimekuwa documented ya kwamba mwanadamu aliomba. Lakini sana sana tunaona Yakobo anazungumzia mtu ambaye alikuwa anaitwa Eliya, ambaye tukimwangalia tunasema kwamba katika nyakati zake alikuwa ni nabii wa moto. Alikuwa ni mtu ambaye alidhihirisha mkono wa Mungu katika kizazi potofu. Amen. Na Yakobo anasema ya kwamba Eliya hata kama alikuwa ni mtu wa namna moja na sisi. Amen. Aliomba kwa bidii ya kwamba mvua isinyeshe duniani kwa miaka 3.5, na ikawa hivyo. Na ilipofika wakati wa mvua ije, it wasn't automatic. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tena bado akaomba kwa bidii ili inyeshe. Na alishasema kwamba hakutanyesha kwa miaka 3 na ngapi? Na nusu. Sasa nataka uelewe, kuna watu ambao kuna ahadi za Mungu katika maisha yao. Kuna neno la unabii ambalo hata katika msimu huu linapaswa kutimia katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao yanapaswa kuwa bora zaidi ya vile yalivyo. Lakini kitu kimoja ambacho kimesababisha wanakaa katika hali ya kuduaa na kuzoroteka kimaisha Ni kwa sababu wanaomba maombi reja reja. Amen. Praise the Lord. If you are casual in your prayers, you'll become a casualty in life. Bwana asifiwe. If you are casual with your prayers, kama wewe unachukua maombi yako kitu cha reja reja, maisha yako, Bwana asifiwe, yatakuwa na majanga makubwa makubwa. Many of the things that we go through in life, it is because we did not take time to seek God in the place of prayer. Bwana asifiwe. It is because we did not take time to enforce things in the place of prayer. Because things do not just happen, but they are meant to happen. They are made to happen, not meant. They are made to happen. Mambo hayafanyiki yenyewe, yanasababishwa kufanyika. Amen. Bwana asifiwe. Kumaanisha katika jamii ambayo labda kumekuwa na mipaka imewekwa, Bwana asifiwe, lazima kuinuke mtu mwenye atasababisha hiyo mipaka iondolewe katika jamii yake. Na ninakuombea huyo mtu awe ni wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho nimemwambia Mungu ya kwamba katika kuzungumza kwangu katika ibada hii ya leo ya kwanza, Bwana achilia neema juu yetu ya kutuinua katika upeo wa juu katika maisha yetu ya maombi. Bwana asifiwe. Listen, ukiomba kwa bidii hautang'ang'ana kufaulu. Ukiomba kwa bidii hautang'ang'ana kuendelea. Ukiomba kwa bidii hautang'ang'ana kukaa chini ya mikatale na minyororo na kongwa za kishetani. Bwana asifiwe. So kile kitu unachokihitaji si ya kwamba ubarikiwe, tayari ushabarikiwa. Kile kitu unachokihitaji ni nguvu na uwezo wa kudhihirisha baraka ambazo tayari uko nazo. Si ungesema amina jameni? Mwambie jirani ushabarikiwa wewe, lakini unahitaji nguvu na uwezo wa kudhihirisha baraka iliyo juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu mtaendelea kuota mkiwa ng'ambo na mnaamka Kenya mpaka wakati mtakapoomba. Unanielewa jameni? Sikulaani, nakwambia kweli. Amen. Wengine hata vita mnavyopigana katika ndoa zenu, ukiwa serious na maombi vinaondoka. Kweli. Bwana asifiwe. Alafu nataka uanze kuangalia vita huwa vinainuka wakati gani. Wakati ambapo umesema nataka kujipanga niingie kwa maombi, ndio vita vinaanza. Si ni kweli jameni? Ama ni mimi peke yangu anapitia vitu kama hivyo? Bwana asifiwe. Wakati ambapo unasema kwamba nataka kujipanga kuingia kwa maombi, vita vinainuka. It is not a coincidence. Si kitu ambacho kinafanyika tu peke yake. Kwa maana kama kuna kitu shetani anakiogopa katika maisha ya Mkristo ni nguvu ya maombi. Oh Jesus. Kuna watu wamekiri baraka za Mungu na ahadi za Mungu kila siku, lakini kwa maana hawajaomba, hizo ahadi zimebakia katika urengo wa rohoni na zishatendeka. Na as long, yani as much as God is concerned, Bwana asifiwe, ni ya kwamba alishakubariki. Bwana asifiwe. Ai. Kuna wakati mtumishi fulani wa Mungu anaitwa Kenneth Hagin alikuwa anapeana ushuhuda, alikuwa anapeana ni ushuhuda. Anasema kuna wakati ambapo Mungu alishuka na akaingia katika chumba chake. Alikuwa kwa hotel. Yesu akaja kwenye hotel room yake. Bwana asifiwe. Na akawa anamwambia vitu na siri ambazo anapaswa kuzijua katika ufalme. Anasema macho yake akafunguka pia, akamwona na shetani amekuja kuintrude uhusiano wake na Yesu. Bwana asifiwe. Alafu akashangaa because alitulia sana akingojea aone Yesu kama atamkemea nani? Shetani mwenye amekuja. Lakini anashangaa Yesu anaendelea kuongea ni kana kwamba shetani hayuko. Akakwazika akamwambia, I rebuke you Satan. Bwana asifiwe. Shetani alipoondoka, Kenneth Hagin akakwazika akamwambia Yesu, kwa nini umengojea mpaka mimi nimkemee shetani? Akamwambia, kwa sababu si kazi yangu tena kumkemea shetani, ni yako.
Umenielewa? Sasa ni wangapi ambao tayari ukiangalia katika ulimwengu wa rohoni kuna vitu ambavyo vinakuwa downloaded kwa ajili ya maisha yako, lakini kuna upinzani ambao umeinuka, na huu upinzani hautauweza kama hautainuka na kupambana nao kupitia maombi. Bwana asifiwe. So katika kuomba, wakati mwingine as you analyze the impact of your prayers, because mtu yeyote ambaye anaamanisha kiomba huwa anapenda kukaa chini na kuangalia, je, maombi niliyoyaomba ama ninayoyaomba yana matokeo? Ama ninaomba tu alafu niko fuaha? Bwana asifiwe. Ninaomba alafu ninasahau, nasema ninaamini ya kwamba imetendeka na ninaondoka. Mtu anayeomba lazima awe na tabia ya Eliya. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema na Eliya alipoomba, na Eliya alikuwa mtu wa mafuta, alituma mjakazi wake kwenda kuangalia kama maombi aliyoyaomba kweli yameleta matokeo ama hapana. Alipoambiwa hakuna matokeo, Bwana asifiwe, hakusema ninajua imetendeka na akaondoka. Maandiko yanasema alibaki magotini. Amen. Bwana asifiwe. Hautawahi kupersist kubaki magotini kama haujaangalia na kuangalia kama kuna matokeo. Nimeombea ndoa yangu, kuna matokeo. Nimeombea taifa la Kenya, kuna matokeo. Nimeombea ushirika wa Lord's Gathering, kuna matokeo. Nimeomba nyumba ninayotoka, kuna matokeo. Bwana asifiwe. And that's why kila wakati tunapokaa katika kufunga na kuomba, baadaye huwa tunakuja kusema mashuhuda, kwa maana tunaamini ya kwamba kuna matokeo. Na wakati ulimwengu wa rohoni utajua kwamba huyu mama ako serious anapoomba, anaangalia je kuna matokeo ya kile anachokiomba. Kwa maana unapaswa kuishi maisha ambayo tunaita supernatural life, maisha yasiyokuwa ya kawaida, maisha ya kiwango cha juu ya kawaida. Unanielewa jamani? Your living is supposed to be what? Supernatural. Amen. Kumaanisha ulipoajiriwa promotion zako haziji kama za wengine. Inapaswa kuwa supernatural. Bwana asifiwe. Kuna wakati nakumbuka kuna a man of God ambaye alikuwa mshirika hapa. Baadaye alikuja akaachiliwa, akakelewa mikono, saizi ni askofu na dini yake. Anasema baba alimwekelea mikono akamwombea, akatoka katika cheo sijui ilikuwa ni ya constable Lumbasi. Akaenda sijui mpaka cheo cha, aliruka ranks 3. Si ile kwamba tu unangojea kwamba tununue pikipiki, baadaye ukuje ununue ligari kuku. Bwana asifiwe. Kitoka hapo ununue ingine na loan. Unaweza ukawa unatembea na miguu, alafu maisha yako, gari yako ya kwanza, Bwana asifiwe, iwe ile gari ambayo watu wakiangalia ni ya 28 million. Uliipataje? My life is supposed to be a supernatural life. Ai. Bwana asifiwe. Haujajenga nyumba, lakini nyumba yako ya kwanza inaweza kuwa ndio nyumba yako ambayo, unanielewa? Ujenge miaka 20 ijayo hautafikiria tena kujenga, and it is your first ever to build a house. Si lazima uanze ya mabati. Mmenielewa? Watu wa Mungu tunaelewana? Lakini sasa kwa huyu mtu ambaye anajua maisha yangu yanapaswa kuwa maisha ya viwango visivyokuwa vya kawaida, kama ni wewe sema amina. Huyo mtu atainvest wakati wake katika maombi. Na kama anamaanisha kila wakati atakuwa anapeleleza maombi niliyoyaomba, je, yameleta matokeo ama hapana? Bwana asifiwe. Haleluya. So katika kuangalia ama kutafuta kuleta matokeo katika kuomba kwako, kuna kuja kitu ambacho kinaitwa strategic praying. Kuomba ukiwa umejipanga na mikakati yako, una mifumo ambayo Roho Mtakatifu amekuonyesha. Amen. Danieli alikuwa na mfumo wake ya kwamba mara tatu kila siku alikuwa lazima ataomba. Haijalishi ameenda mahali, labda wameenda mahali conference, maana huyu ni kiongozi katika taifa wa nyanja za juu. Amen. Haijalishi ako na workload kubwa vipi, he never postponed prayer. Alipatiwa ufunuo na akawa na mikakati yake, mara tatu kwa siku lazima niombe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Sasa katika kuangalia hii mikakati na mifumo ya maombi, ndio nataka nizungumze leo kuhusu kuweza kuchukua nafasi ama kuchukulia maanani maombi ya nyakati za usiku, majira ya usiku. Amen. Bwana asifiwe. Mimi nilifuatilia hata si maombi peke yake, nilikuwa naangalia watu ambao wametoboa kwa maisha. Nikaangalia hata mabwenyenye. Nikaangalia, nikafuatilia mpaka maisha ya watu kama kina Dangote. Bwana asifiwe. Na mojawapo ya vitu ambavyo walikuwa wanaulizwa, wewe unalalaga saa ngapi? Nasikia mwingine anasema analalaga saa 8 za usiku. Nasikia mwingine anasema analala saa 6, mwingine saa 5. Na yule mwenye analala saa 5 anaamka Manu Chandaria na miaka alionayo saa 10 ako macho. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini unasema kwamba usiku uliumbwa kwa watu walale. Unalala kutoka saa 3 za usiku mpaka saa 1 ama saa 2 asubuhi. Unalala jogoli na kuamsha. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mpaka ukiamka unafanya kushtuka. Huyo ni mtu ambaye hayuko serious na maisha yake. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, na hii kitu itakusumbua kidogo, lakini itakusaidia. Usiku si wakati wa kulala. Kwa mtu yeyote wa kiroho, usiku si wakati wa kulala. Amen. Na ndio hata maandiko yanasema kwamba mtu anayependa usingizi, kuna wakati ambapo umasikini utamvamia kama mkora mwenye silaha. Mtu anayependa nini? Kumaanisha kulala kweli kuna manufaa yake. Kuna watu ambao wanaambiwa na daktari kwamba lala. There is a man of God, is a friend of mine, namsaidia kidogo, nafanyia mentorship. Alifanya maombi ya mikesha siku nyingi, nikaanza kuona nikana kwamba anavamiwa na stroke. Nikamwambia nenda hospitalini, tibiwa stroke, alafu anza kujipanga. Bwana asifiwe. At least tupatie mwili wako wakati wa kupumzika. Bwana asifiwe. Lakini sile kulala fuatu kutoka saa, yani kuna watu ikifika saa 1 amelala. Hata sababu yake ya kula mapema ni kwa maana anataka alale mapema. 6 ikifika hajakula, Bwana asifiwe, tutakosana. Kwa maana anataka alale mapema. Na si alale mapema ili amke mapema. Alale mapema ili ambie mwili pole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaweza kulala kutoka usiku saa 2, saa 3, asubuhi anaamshwa, napigiwa simu saa 3, bado anapiga mia, kwa maana ana biashara, ameweka watu kule wanamwangalilia biashara yake. So ana invest wakati wake wa kulala. Nataka uanze kuangalia masaa ambayo wewe unalala. Bwana asifiwe. Hayo masaa mwaka tu huu kutoka January mpaka saa hizi, angalia hayo masaa alafu yafanye equivalent, yani uyafanye multiplication ama addition, ujue ni masaa ngapi yote, alafu uyasawazishe na siku ambazo ni 24 hours. Bwana asifiwe. You divide by 24, uangalie ni siku ngapi mzima ambazo umelala. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko sote jameni. So far tumefikia siku ngapi za mwaka jameni? Kuna yote ambaye anahesabu? Bwana asifiwe. Tuko mwezi wa 5. Si ni ukweli? Haya, mwezi unakuwaga na siku ngapi? 30, si ni ukweli? Kwa hivyo times 5 tunaweza kusema averagely inaweza kuwa tumeishi saizi, tumeishi siku ngapi? Siku 150. Sawa? Haya, sasa angalia kama unalaga saa 2 mpaka saa 1 asubuhi, saa 3 mpaka saa 12 asubuhi unalala. Bwana asifiwe. Hayo masaa hebu ya hesabu kwa siku 150, utapata ni siku ngapi? Alafu divide by 24, utapata ni siku ngapi umelala. Bwana asifiwe. Alafu ukiulizwa utasema niko jinsi nilivyo kwa maana shetani yuko rada yangu. Kwa maana shetani, Bwana asifiwe, amenivamia. Mama anashangaa nimesema rada yangu, rada yangu ni nini? Bwana asifiwe. Lakini labda inaweza kuwa silaha kubwa ambayo shetani anaitumia na maisha yako ni kulala. Unalala sana. Bwana asifiwe. Sikiliza, usiku si usiku tu.
Kuna spiritual activities nyingi ambazo zinafanyika usiku. Na hii ndio sababu unaweza kulala ni mzima, ukiamka ni mgonjwa hata uwezi. Mmenielewa jameni? Bwana asifiwe. Unaweza maliza siku umestrike deal kabisa, mmekubaliana na mtu kibiashara kabisa. Kesho asubuhi ukimpigia simu hata hataki kusikia sauti yako wala kukuona. Umemfanyia nini? Haujui. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kinachofanyika wakati watu wanalala. Bwana asifiwe. Yesu anapeana mfano wa yule mpanzi mwenye alikuja, alikuwa na shamba lake na wafanyikazi wake wakapanda ngano. They worked and toiled during the day. Na nielewa jameni? Wakafanya kazi kwa bidii, wakapanda ngano. Maandiko yanasema usiku wakati watu wakiwa wanalala, akaja jamaa mwenye halalagi usiku watu wakilala. Na akawa na a humble time, anapanda magugu. Na nielewa? Na hii kazi ilikuwa mbaya. Kwa maana ilipofika asubuhi, the effect ya kitu kilichofanyika usiku mmoja, ilipofika asubuhi kumepambauka, wanataka wapambane na shida ya usiku. Wakaambiwa hii ya mwezani hii, mking'oa mtang'oa magugu pamoja na nini jameni? Kwa hivyo wacha vikue pamoja. Jameni, kama wangekuwa na ufahamu tu ya kusema kwamba usiku usiku tutakuwa tunakesha kwa majiba, kwa kupokezana. Amen. Wewe nikuulize, kama una mali zako na una nyumba yako nzuri, kwa nini wewe ukilala umeka gate kuna watchman? Sikiliza, hakuna mtu mwenye ako na vitu vyake vya thamani na atalala katika nyumba ambayo nje hakuna security usiku. Na si usiku ni watu wa kulala, si wakati wa kulala jameni. Lakini kuna mjamaa anajua kwamba mimi sijabahatika, mimi sina nafasi za kutafuta. Bwana asifiwe. Nimesoma lakini sina vitu vya kufanya. Kwa hivyo anafika mahali anasema, nitaanza kuchukua vitu ambavyo watu wametafuta wenyewe, na ili niwapate off guard nitajipanga usiku. Nikiingia kwa nyumba nitamwonyesha bunduki, na yeye kwa sababu kwanza atakuwa amelala ndo anajaribu kutafuta network, nikimwekelea kofi na kumulika na torch, alafu nimuonyeshe cha moto hivi, nimemshika off guard. Jameni, hata kama ni shujaa na amelala. Angalia Daudi ameingia katika pango, alafu na Sauli na yeye anakuja kuingia katika pango. Unanielewa? Sauli yuko kwenye pango amelala usiku. Tuko sote jameni? Lakini Daudi hajalala. Kuna mtu alalagi wewe ukiwa unalala. Hey, unajua unapozungumza hivi kuna mtu mwingine nimesikia tu kitu anajifariji, anasema maandiko yanasema huwapatia usingizi mzuri wale awapendao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii usingizi anayozungumza si ile wewe unafikiria. Bwana asifiwe wapendwa. Maandiko yanasema Sauli amelala, kukaja Daudi mwenye anatoroka, because Sauli ana mafuta juu ya Daudi, ana jeshi kubwa kuliko Daudi. Umenielewa? Ana mashujaa wengi kuliko Daudi. Kwa hivyo Daudi kama Mungu hatamsaidia, wakikutana ana kwa ana kwa vita, Daudi atamalizwa. Umenielewa? Sasa Daudi akijua kwamba aliye hapa ana nguvu kunishinda, na mwacha alale, nitadili na yeye usiku. Vita unavyopigana hivyo vita ni vita ambavyo kama ungelikuwa makini tu na ungekuwa macho unaviweza. Ai. Bwana asifiwe. Yaani utapambana na vitu mpaka baadaye ucheke. Mikakati ulichorewa saa ngapi? Ni kwa sababu maandiko yanasema huyu jamaa tunadili na yeye anaona hana wakati mama. Umenielewa?
Yeye amezijua nyakati na majira, na anajua muda wake ni mchache. Wewe unadhania wako ni mwingi. Sasa ukilala, anasema huyu mtu anajua kwamba ninaenda mbinguni, huyu ako na time ya kulala, nitangojea akilala, nitadeal na yeye usiku akilala. Amen. So why do we pray at night? Kwa nini tuombe usiku? Sababu moja kwa nini tuombe usiku ni kwa sababu most of the divine transactions that happens on earth are done at night. Unanielewa? Mambo mengi ya kiroho yanayosababisha matokeo duniani yanafanyika wakati wa usiku. Oh Yesu, eh. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata Mungu pia huwa anatake advantage wakati wa usiku, si shetani peke yake. Napozungumza about these divine transactions, naongea kuhusu mambo ya kiungu. Na ndipo sasa unamuona Yesu akiwa mwana wa Mungu, he took advantage of night prayers. Amen. Luke chapter 4. Is it Luke chapter 4? Luke chapter 4, I believe. Kama si chapter 4 nitakwambia hapa. Thank you Jesus. Luke chapter 6. Luke chapter 6. Luka 12 mstari Luka 6 mstari wa 12. Luke chapter 6 verses 12. Tuwekewe pale ni kuonyeshe kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Amen. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha kumwomba Mungu. 13. Na kulipokucha akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana asifiwe. Yesu alitake advantage kwanza ya usiku, akapanda mlimani, akakesha akiomba usiku. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini hangeomba mchana? Je, ni vibaya kuomba mchana? Si vibaya. Lakini kuna siri katika kuomba majira ama wakati wa usiku. Ai. Bwana asifiwe. Ai, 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 ai. Kuna wakati Mungu ananiambia waambie watu wangu sasa wawe serious katika nyumba zao na hata kuviombea vyakula vyao wanavila. Mungu nasema nini? Bwana asifiwe. Akanipitisha kitu ambacho nikajua kwa nini. Na nikapitia katika mahali fulani, nikaona katika mitandao a maid anajiandaa kuweza kuleta chakula mezani. Bwana asifiwe. Na mwajiri wake aliweka kamera ambayo imefichwa. Niliona kwa Facebook. Naweza kuwa uliona. Nikaona maid ameinama anakojolea sufuria ambalo baadaye ataongeza maji apike sima. Sasa anafanya hivi kwa maana anachukia watu. Sio peke yake. Kwa maana kuna roho ya uchawi inayofanya kazi. Nikwambie kitu. Magonjwa mengi tunayoyapitia katika maisha yetu ni kwa sababu kuna watu ambao wamejiingiza kisirisiri katikati yetu. Tunaelewana jameni? Ambao wengine ni wajumbe wa kutoka kuzimu. Kama mimi nilipitia matukio mengine ya wajumbe kutoka kuzimu, ninaamini hata wewe kunaweza kuwa sababu kwa nini kwako hakuna amani. Ni kwa sababu kuna mtu aliingia kama hujui katika nyumba yako. Tunaelewana jameni? Bwana asifiwe. Na nikapatiwa story nyingine, sijui kama ni ya kweli ama vipi. Of a certain couple walienda kanisani wakaambiwa kwamba msamee, enda tengeneza njia, wengine wenu mmetesa vijakazi vya nyumba, mkienda katubuni kwa vijakazi vya nyumba. Mama akatoka hapo amekuwa convicted na Roho Mtakatifu, Pastor Rogers. Akaenda kwa msichana wake akamketisha, akamwambia naomba tafadhali unisamee, nimekuwa nikikufanyia hivi na hivi na hivi na hivi, naomba unisamee. Yule msichana akalia pia akasema, mama unisamee, nimekuwa nikikuwekea mwezi wangu katika chakula na wewe ukila, nisamee. Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Wakati wa usiku mlango wa kiroho unakuwaga wazi sana, na kuna mambo mengi yanayofanyika nyakati za usiku. Usiku ni rahisi kuweza kuomba kuhusu mtu na Mungu akakufunulia hali yake waziwazi usiku. It's very possible. Bwana asifiwe. It's very possible. Na inakuwaga ya rahisi sana. Sijajua kwa nini mama, ya kwamba wakati wa usiku, sijui ni mimi inafanyika pekee, lakini nimeona maandiko iko ya kwamba Mungu anakuwa huru sana usiku kuwatembelea watu katika ushirika wakiwa katika mahali pao pa maombi. So ni kwa sababu watu wamejitoa kuomba peke yake. I don't know, I'm yet to study that thing, but I believe ulimwengu wa rohoni unakuwaga busy sana usiku kuliko asubuhi, kuliko mchana. Amen. Bwana asifiwe. Yesu amekesha akiomba, asubuhi ikifika amejua katika wanafunzi nilionani ni kina nani mitume. So hakufanya makosa katika kuchagua wanafunzi. Amen. Hallelujah. Wengine wetu vita tunavyopigana ni kwa sababu ya makosa tuliyoyafanya. Because katika kuomba, mojawapo ya vitu ambavyo watu huomba wakati wa usiku ni kumwambia Mungu na kukabidhi siku yangu inayokuja. Jameni, kuwa kiongozi kutoka mwanzo hadi mwisho. Tabia ya Mungu huanza na kumaliza. He's there from the beginning and he's there at the end. He is the Alpha and the Omega. Oh yes, we. Hautakosa kumuona mwisho na hautakosa kumuona mwanzo. Tunaelewana jameni? Kwa nini tuombe usiku? Kwa maana usiku ni kiunganisho katika siku mbili. Usiku unakuwaga kiunganisho cha siku mbili. Tunamaliza siku ya leo, tunaingia Monday, lazima kuwe na usiku. Si ni kweli jameni? So unaweza kuwa umeishi siku ambayo iko na mikosi na hautaki mikosi hii ya Saturday iruke Sunday. What do you do? Usiku unakaa macho, una cancel kwanza mikosi ya siku iliyoisha. Bwana asifiwe. Na unaamuru baraka za siku inayokuja. Ai, usiishi siku ambayo haujajitamaini hiyo siku itakuwaje. Unaelewa? Kusudia na sababisha siku zako ziwe vile zinavyopaswa kuwa. Na unaweza ukasababisha. Maandiko yanasema utatangaza neno nalo litatimia. You shall decree a thing and it shall come to pass and light shall shine upon your way. Unanielewa? So usiku ndio wakati wa kufanya matangazo. Usiku. Amen. Bwana asifiwe. Sasa zile watu wanangorota, wewe unafanya matangazo. Unabariki watoto wako, unabariki kazi za mikono yako, unalaani magonjwa, unaondoa mikosi. Bwana asifiwe. Unatabiri neema, unatabiri kibali. Kibali akiombwagwi saa 5 za mchana, kibali kinaitishwa usiku mama. Kibali usiku. Amen. Ya kwamba nitakubalika leo napoenda kazini. I do not guess about my life. I have to make sure that whatever I am doing, I am walking first of all in favor. Si Yesu alihitaji kibali Trezo? Maandiko yanasema na Yesu akakuwa kwa kicho na maarifa. Haya maarifa ndio nakupatia. Na kwa hayo maarifa akapata kibali mbele ya Mungu na watu. Ha? Sasa watu wamezoea injili ya Mafarisayo, Yesu unakuja na injili ya mapinduzi, utapataje kibali mbele ya watu? Usiku wanafunzi ametoka kufundisha umati mkubwa, watu wamechoka. Anaambia wanafunzi, ingieni kwa merikebu, vukeni, nendeni ng'ambo nyingine. Yeye usiku anaenda mahali kuomba. Hey. Bwana asifiwe. Unaona, ngoja ukifungua biashara yako saa 3 ndio unasema acha niombee biashara yangu saa 3 za asubuhi. Ai. Siku moja Mungu akufunulie.
Utajua saa 7 za usiku kulikuwa kuna mtu anakojoa hapo kwenye biashara yako hapo. Bwana asifiwe. Amekutega na irizi. Sasa kwa nini naongea maneno nayoyaongea jameni? Si ni kwa sababu ya vita tunavyopigana. Jumapili iliyopita, sijui ni kama ni kwa ibada ya kwanza ama ya pili, Mungu alizungumza maneno akanambia, nataka uongee, ombea watu wawili. Kuna mmoja ako na pressure inaondoa macho. Kuna mwingine miguu yake haifanyi kazi, anasikia inakufa ganzi na ina uchungu usioeleweka. Bwana asifiwe. Kaingia mama katika ofisi, kanambia, pastor, mimi ndio yule wa miguu. Anambia mimi ni yule wa miguu. Mimi ninaona hirizi ilipandwa na akategwa nayo mitego. Wawindaji hawategagi mitego mchana. Umeelewa? Mitego hutegwa saa ngapi jameni? Aya, tuseme hata si wawindaji. Na je, mvuvi anavua wakati gani? Sasa wewe kama si mwindaji unaweza kuwa ni mvuvi. Unataka uvue mchana. Mchana ni kwa neno la Mungu. Lakini kawaida ya ratiba iliyowekwa, usiku ukivua utapata samaki wengi. Mwambie jirani, usiku ukivua utapata samaki. Tumeelewana jameni? Bwana asifiwe. Kwa nini utapata samaki? Kwa maana wakati huo samaki wameduaa kwanza. Kwa maana viumbe vyote huwa vinapumzika wakati wa usiku. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambiwa na jamaa fulani ni mwindaji kule kwetu, vile ambavyo huwa wanashika dikdiki. Wanasema usiku nampiga tochi ya macho tu, ukimpiga anazubaa usiku. Maana dikidiki mchana anaambiwa na kwambia, akianza kukimbia kasongo kando. Dikidiki anakimbia. Umeelewa jameni? Lakini usiku ukimpiga tochi anazubaa. Unaweza muua na rungu kama amezubaa. Sio kama Bashipale yuko ananiambia kuna wakati walikuwa wanaenda kushika wanyama mahali fulani zamani za utoto, akiwa kijana, walikuwa wanatoka na rafiki zake na gari, wanaenda maeneo ya Kamulu, wanamwilika, wanawamwilika na mataa, swara na madikidiki, wanakuja wanawagonga, wanaweka kwa buti. Uwindaji unafanywaje usiku, unaelewa? Sasa kama wewe ni mawindo na umeshikwa, ulikamatwa saa ngapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikiongea hivi, analyze your situation ili ujue kwamba ni kitu gani una deal nacho. Kuna watu wamekamatwa na ni usiku walikamatwa. Tunaelewana jameni? Praise the Lord. Ni kwa nini tunapaswa kuomba usiku? Haleluya. Ama kukaa macho usiku? Kwa maana nira huvunjika kwa urahisi usiku. Nira hazivunjangwi kwa urahisi mchana. Mchana ukiona hata mhubiri yoyote waulize, kaa nao. Nimekaa na baadhi yao. Wengine nimewatembelea jameni. Unaelewa? Na unauliza maswali. Ni kwa nini katika huduma yako ukisimama tunaona nguvu za Mungu? Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ukisema fire, pepo zinatoka. Ni nini hiyo? Kwani mimi sikuitwa kama nyinyi jamani? Ananiambia mimi before niende kusema hiyo fire, usiku na kwaga silali. Nikijua kesho nina deliverance service, nitalala mchana. Usiku nitakuwa macho. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Paulo na Sila wako wapi jameni? Maandiko yanasema usiku wa manane ulipofika. Hebu nikufungulie uone ili usiseme nasema kitu changu. I think ni Matendo 16, Acts chapter 16. Acts chapter 16, yes, verses 25. Matendo 16 mstari wa 25. Amen. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, amen, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Usiku wa manane ukisikia unazungumzwa ni kuanzia saa 6 za usiku hapo. Bwana asifiwe. Hiyo usiku wa manane ilipofika, hawa watu walikuwa wanafanya shughuli fulani. Tumekamatwa jameni. Hatujui hawa watu wako na mipango gani na sisi. Bwana asifiwe. Wakawa wakiomba usiku. Mtu yoyote mwenye unajua kuna nira fulani katika maisha yako, jameni, pambana nayo usiku.
Tunaelewana? Pambana nayo saa ngapi? Ai. Wakawa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. 26. Ghafla pakawa na tetemeko. Amen. Bwana asifiwe. Utasema labda it was just that something ambayo ilifanyika coincidentally. Acts chapter 12. Acts chapter 12. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Acts chapter 12 from verse 1 ya kwamba panapo majira kama yale, mmoja akauawa anaitwa Yakobo, mwingine akakamatwa, Petro huyu akakamatwa. Amen. Na maandiko yanasema alipokamatwa, unajua kukamatwa usiku, alishikwa mchana huyu. Bwana asifiwe. Ikawa usiku ulipofika na kanisa limeanza kuomba kwa juhudi. Amen. Praise the Lord. Amen. Maandiko yanasema ilipofika usiku wa manane, kukatokea malaika mbinguni akaja kwenye gereza Petro alipokuwa. Hii activity ya malaika kutolewa ni kwa maana usiku watu walikuwa hawalali, wanaomba. Kuna mtu amefungwa, tunataka aachiliwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tulale? Hatutalala. Maana tukilala kuna watu walishauawa usiku. Manifestation ya kifo inatokea saa 6 za mchana na accident. Ai. Anakunywa maji, anapita njia ambayo haipaswi kuwa, anakufa. Nyinyi mnasema time of death ni saa 6 mchana, but the actual time of death inaweza kuwa ilikuwa ni saa 5 za usiku. Jamani, unaelewa? Huo ndio wakati ukiamka, when you're sensitive, maana vita vimechacha. Roho Mtakatifu atakwambia jameni, kanusha roho ya mauti. Ha? Ukikanusha roho ya mauti wewe hujui, kumbe kuna mtu alikuwa ameshapangwa. Maana vikao vya watu wanaojua kutransact masuala ya rohoni havifanyikagi mchana, vinafanyikaga usiku na alfajiri sana. Ai. Bwana asifiwe. Usiku utashangaa yule anko yako mwenye anakuwa ukimwona anatembea na bakora yako hivi anatetemeka. Usiku ukimwona vile ako straight na vile anatembea na uteo, utashangaa ni yule yule ama ni mwingine. Ai. Bwana asifiwe. Ai. Watu wengi hawaelewi. Kuna viumbe vya kishetani vinavyoishi na majira yake ya kujidhihirisha mapepo ni usiku. Tunaelewana? Majira ya mashetani yanakuwaga ni saa ngapi? Na nyinyi hata mumepatiwa hata videos zingine mnapenda kuziona. Amen. Underworld 1 2 3. Mnaonyeshwa, nyinyi mnaona ni mavampires tu. Hamjui kwamba wanaonyesha kuna viumbe ambavyo vinaitwa mapepo. Mchana ukifika wamemaliza kazi yao. Wameshaua wakuua. Chakula chao ni damu za wanadamu. Tunaelewana jameni? Nyinyi mnaona it's a good movie. No, hakuna yoyote inayovumbuliwa tu out of the blues. Umenielewa jameni? Sasa huu usiku yeyote anayetaka kupambana na haya maroho, umenielewa? Ambayo usiku yako active, mchana ni manifestation. So unapambana mchana, unang'ang'ana na pepo, anasema sitoki, sitoki. Badilisha leo, anza na usiku. Sema amina. Bwana asifiwe. Watu wa rohoni wanajua ninaongea vitu ambavyo vina make sense. What happens between now and tomorrow that you're supposed to receive your visa? Ukienda kesho unapata visa haipo. Unaambiwa njoo kesho. Na wengine kuambiwa njoo kesho ni ya kwamba unakuwa delayed ili usiku ufike mashetani ya deal na wewe vizuri. Bwana asifiwe. Pastor, utaongea mambo gani jameni? Bwana asifiwe. Je, kuna kitu ulipoteza jameni kwa maisha? Wangapi wameshapoteza vitu? Wengine hawajapoteza, ni wa August. Wewe inua mkono kama ulipoteza. Mimi nishawahi poteza. Haleluya. Wizi hufanyika usiku. Wizi hufanyika saa ngapi? Wafalme wa Kwanza 3:16, 18 pale mpaka 21.
Hatutasoma kwa sababu ya wakati, time imeenda sana, naona saa niko karibu kufika. Bwana asifiwe. Ni hadithi ya kuhusu makahaba wawili. Hii ni historia, si hekaya. Waliokwenda mbele za mfalme Sulemani. Sasa mmoja ndo ananarrate kuanzia mstari wa 28. Anasema mimi na huyu mwenzangu tunaishi chumba kimoja. Bwana asifiwe. Lakini usiku mtoto wake alikufa usiku. Kwa nini alikufa usiku? Kwa maana people tend to be reckless at night. Unanielewa? Akalalia mtoto akamuua. Akaamka, kwa maana nilikuwa na ngorota, hata kupigana, yani wanakuwaga wanapata field day. Yani pole pole taratibu. Tena akitiptoe anabeba katoto kake. Anakuja anakuwekea, anachukua kako pole pole. Bwana asifiwe. Shaona hata panya usiku akiuma nauma akipuliza. Kitambo nakumbuka tukiishi kule Nguluku mama, kuna wakati niliamka nimeliwa vidole na panya. Sijui ni wewe ama ni Rumba akaniambia kwamba panya wakikula. Na ni kwa sababu nilikuwa nimekula usiku na nimechoka, nikasema nalala hata mikono na nimekula sima na papa. So usiku panya anakuja. Anauma huku anafanya. Ukiamka asubuhi umeliwa huku na panya. Kuna mapepo yanakuogopa jameni, lakini usiku kilala yanakujaga pole pole. Unanielewa? Anakuwekea kamtoto kamekufa kana kishogo cha South Sudan. Anachukua wako. Alafu sikiliza, inakuwaga hivi. Aliamuka mchana akiwa naye ndio wake. Umenielewa? Unataka kuniambia huyu mwanamke hakuwa na uwezo wa kumpiga tu na kumwambia leta mtoto wangu? Maana si mtu anajua mtoto aliyezaa jameni. Huyu anafanana na baba mtoto, huyu anafanana na baba mtoto. Huyu ni wa huyu, namjua. Tumekaa na watoto siku tatu. I know my child well. Twende mbele za mfalme. Mfalme, usiku nililala, huyu jamaa akanibadilishia. Amen. Ndio maana kuna idadi kubwa ya Wakristo katika mwili wa Kristo ambao hata wanajua maisha ninayoishi sio ya kwangu. Usiku ndo wanakuwaga wanadili na wewe usiku, na kuhakikisha wanadili na wewe, hata wamekuassign mume katika ulimwengu wa rohoni. Kuna linefile jipepo linalokuja na cubes, sawa, tall, dark and handsome, na anakuwa mume wako usiku. Ukiamka asubuhi kuna transaction imeshafanyika. Amen. Na wanaichukua kama legality ya kuiba vitu vyako. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo mimi nitafanya kitu kimoja tu, sitafanya vitu vingi. Kwa maana Mungu ameniambia, amenipatia neema ya kufanya kitu kimoja tu peke yake saa hizi. Na kile kitu nitakachofanya nitakuombea ya kwamba usingizi utakuondoka usiku. Na naongea na wengine ambao hata usiku unakeshanga ukiwa, yani unazubaa tu. Sometimes unakesha ukichat, uko TikTok usiku saa 5, usingizi hauna. Na haujui kwamba ni Mungu anakuaga anataka ufanye kitu hiyo masaa. Wengine wanasema hata pastor niombee nilale, silalagi siku hizi. Ninakuombea neema. Na utajipata you are manning either one watch ama two watches every night. Na kwa sababu ni ya masuala ya kiroho, nothing is going to affect you health wisely in the name of Jesus. Kwa nini wewe uko affected na night runner ikifika saa 5 anatokaga, anarudi saa 10 asubuhi? Amefanya hivyo for 30 years na afya yake haijawahi kuwa affected. Bwana asifiwe. Kwa sababu kile kitu ambacho kitakuja juu yako ni neema. Na neema ni masuala ya nini? Ya kiroho. Bwana asifiwe. Na kwa hii neema utakuwa unaomba. Na katika kuomba kwako utafika mahali utaanza kuwa na conversations, majadiliano na Mungu katika maombi. Haleluya. Na kuna mambo Mungu atakufundisha katika maombi ambayo yatakusaidia kupambana na kuamuru vitu vyako. Territories are taken at night. Maeneo hukamatwa na kutamalakiwa wakati wa usiku jameni. Amen. Bwana asifiwe.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nimemaliza kile ambacho nimekisema. Naambiwa ni wakati wa kuachilia hiyo neema juu yako. Na hii ni kwa wale watakaotaka tu. Si kwa kila mmoja, ni kwa wale watakaotaka. Na wengine wamekusudiwa na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Na nimepatiwa majina na nikapatiwa idadi ya watu 17 ambao Mungu akanambia leo hiyo neema itashuka juu yao na itawasaidia. Amen. Hiyo neema itakusaidia ya kwamba usiku utajipata uko na wakati na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nyosha mikono yako pale ulipo. Nyosha mikono yako pale ulipo. Mwambie Bwana, nipe hii neema, naitaka. Nipe hii neema, mimi ninaitaka hii neema. Roho Mtakatifu analoketa hao watu kama wako tayari pale walipo. Funga macho yako. Kuna wengine saizi mtaenda kwa trance. Utatolewa, utaingia katika anga ambayo si ya kikawaida, utajisikia. Kuna mwingine utajiona saizi umetoka katika mwili na uko juu ya mawingu saizi tu. Saizi. Pededebo kayadaha. Mande rekura daha telebo sayanda kadaha. Kerebo stovragida dadahande debo sayadaha. Ramantaya nebo koshevegri epreni minahanda. Oh, Yesu, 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 nakushukuru kwa maana uko mahali hapa na roho wako na nguvu na mafuta. Watu wako wako tayari. Haya maisha tunayoishi, it's a serious thing we are doing. Kwa hivyo we cannot afford to be hypocrites and play wakati ambapo tuko mbele zako. Na kuna binti, kuna mama, kuna mzee, kuna mtu anayemanisha. Adabarate sovegribe de hantarias tuvregela mantaya la moshantada bagada. Ramanta. Ni kweli unakuwaga unachoka kwa maana kazi yako ni ya kuchosha. Na wengine hata kwa kuchoka sana ni mikakati ya kutoka jehanamu kwa shetani. Ilipo inapofika masaa ambayo unapaswa kuwa macho, mwili unakataa. Kuna wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, yani roho iko tayari lakini mili inakataa. Na kunaweza kuwa kuna mtu katikati yetu ambaye anasema roho yangu iko tayari, shida nilionayo ni kwa mwili unakataa. Manda kaya de vezonda nanta libroste vegida bayande ramantalabose kedibasayande korima. Ondoa vizuizi vyote. Can you just seriously for 1 minute? Can you just be serious? Concentrate just for 1 minute. Can you just be in the mode of prayer and meditation? As you lift up your hands in this place that God has chosen to speak to you. Enamantayande kozide begedahanda provelide koshantaya dabara. Ramantalabosha lamanda gadada bayanda dabayanta laba. Wa kwanza anaguswa saa hii. Pale alipo ninaachilia huo moto umpate katika jina la Yesu. Yes. Korada basida kadabosata dabaha. Mantaribo shevraga daboria lamanta lebayanda. Na mandebo kote de da ba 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 zada. I am not the one who chooses the manifestation. Wa pili anashikwa na watatu na wanne popote walipo. I release the fire of God upon you now. Kando za de la haprevendishanda kadabara. Vratele ne kosovagi aprijavara. Aprijavarda atelena bosegida. Shatema handa kandabo zida bayanda.
Kuna baadhi ya wale nilioambiwa 17 ambao Mungu anafanya upasuaji katika moyo wako na anaanza kuondoa vikwazo saa hii. Utajisikia mwepesi kama mtoto mdogo. Kondima zukenda bokoshe velibra andeba kodea ramana na bokoshe leda andre ebros egrando zokotela mantaya daboria rama mama mama da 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 boshela da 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 ba Kadori mazantaya ndabokotele manda fabri. Si ni wewe Mungu ulisema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Ni wewe unayewekaga. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuweka, lakini wale walio hapa Bwana ambao wako tayari saa hii, waguse, waguse, waguse. Achilia neema juu yao, naitamka, naitamka juu yao, naiachilia juu yao katika jina la Yesu. Na yaonde zokekai afeme na do agrishte velebaha bananadaboko zatadabayande koriba zantaya. Sujiachilie tu na uingie, kwa maana yuko hapa saizi, yuko hapa na hisi uwepo wake wa nguvu mahali hapa saizi. Jiachilie tu, jiachilie. As you do that, there is something that is being unlocked in your spirit right now. Kuna kitu kinafunguliwa katika roho yako sai. Ninakamata kila roho ya upinzani, haina mamlaka juu yako. Ninaiweka chini ya nyayo zangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na ninaachilia na kutamka neema yako Bwana juu ya watu hawa wote. Kabade sovegida abrilelele koshantaya ramandabo kotebedida zavadaha branda kozelikanto riba yada kada. Wengine ulidhania una mipaka lakini hauna. Namuona Bwana anaiondoa mipaka iliyokuwa kwako, uliokuwa nayo inaondoka. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwingine endelea, endelea mbele. Endelea, endelea, endelea. Koza dabahade rama na dabokosha la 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 baba. Hakuna pepo atakayekuwa juu yako kutoka leo katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi kitakachokuwa kikubwa cha kukuvunja moyo. Ninakamata wajumbe wa shetani na ninawapiga na upofu. Upanga wa Bwana uwe juu yao. Hawana mamlaka juu yako, e kusanyiko la Bwana. Vonazo kategadi tabara na manta. Anasema kuna mambo nataka nikuonyeshe na utayaona, kwa maana nimekuteua wewe, wewe ni wangu. Namazo vaga abrina kada leramantaya. Nakushukuru Bwana kwa neema yako ambayo umeiachilia juu ya watu wako katika jina la Yesu. Na watamkia baraka watu wako Bwana, na watamkia baraka yako na ulinzi juu yao katika jina la Yesu. Ukalindwe kutokana na kila mishale, ukalindwe kutokana na kila mitego, ukalindwe kutokana na kila ushambulizi wa kishetani. Bwana simame pamoja nawe na kukupigania vita unavyovipigana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka kwamba kila neno la Bwana ambalo limekaa juu ya kichwa chako na majira ya kufanyika neno hilo ni wakati huu. Ninatangaza kila unabii ambao ulikuwa unangojea majira haya ukatendeke juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wenu mkiwa katika hali za maombi ya usiku, kuna milango itakayofunguliwa kwenu isiyokuwa milango ya kawaida. Kuna wengine wenu ambao Mungu atawatumia na kuna vipawa ambavyo viko ndani yenu vitatibuka usiku wa manane. Na mazoke telebadahanda. Father, we thank you. Ninakushukuru kwa watu wako Bwana, nakushukuru kwa kazi njema ambayo unaitenda kwao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiwa na imani. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.